Tunaanzia Uganda ambako spika wa bunge la nchi hiyo leo amekuwa na kibarua kigumu kuongoza kikao cha bunge kutokana na polisi kukabiliana na waandamanaji, huku ulinzi mkali ukiwekwa maeneo mbalimbali ya bunge hilo. Wabunge wa upinzani waliahidi kufanya kazi za bunge kuwa ngumu kutokana na uamuzi wao wa kupinga mabadiliko ya katiba ya nchi hiyo ili rais aliyoko madarakani Yoweri Museveni aweze kugombea tena nafasi hiyo ya urais. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira alikuwa bungeni.
Alipoanza safari yake kuelekea bungeni leo, lazima Spika Rebecca Kadaga alijua kibarua kigumu alichokuwa atakabiliana nacho, lakini bila shaka sio kwa kiwango kilichojitokeza. Kwanza, ulinzi mkali bungeni, huku wabunge hasa wa upinzani wakisakwa kuona kwamba hawaingizi vitambaa vyekundu walivyofanya alama ya kampeni yao. Lakini hadharani, mbunge Odonga Otto aliweza kuwaponyoka walinzi na kuingia akiwa amevaa kitambaa chekundu. Saa chache wabunge kadhaa waliweza kupenyeza vitambaa vyao wakiongozwa na kiongozi wa upinzani bungeni Bi Winfred Kiiza.
Tunaamua kuvaa red ribbon kwa juu hatutaki tena violence. Tunatumikisha red ribbon kuambia watu yetu hatutaki kukamata kwa hii constitution yetu.
Lakini mbunge Ibrahim Abiriga wa chama tawala, ambaye alianzisha mjadala huu hadharani wa kuondoa ibara ya 102B, alikuwa na imani katiba itaguswa.
Kwa iko bunge sasa nategemea kitu ile kubwa kubwa ambao watu vile nategemea, sisi nategemea watu vile nategemea. Therefore bunge hakuna shida.
Lakini bado mswada ambao mlikuwa mnataka kuleta ule wa kuondoa bado haijaja.
Itakuja, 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 no problem, itakuja.
Ndani ya bunge na kufanana na Alhamisi ya wiki iliyopita, idadi ya wabunge waliohudhuria ilizidi viti. Upande wa serikali ukiwakilishwa karibu na baraza lote la mawaziri wakiongozwa na Waziri Mkuu Dr. Ruhakana Rugunda. Mwanasheria mkuu wa serikali na naibu wake, kitu ambacho si cha kawaida, walihudhuria pamoja. Upinzani uliamua kuingia kwa mtindo, rangi nyekundu ikifunika eneo lao. Spika bungeni na biashara kuanza kwa maombi kama kawaida. Kwanza anaomba wabunge wavue vitambaa vyekundu kwani sio mavazi ya bungeni. Kisha spika anasoma orodha ya mada za kuzungumziwa. Ndani yake pendekezo la kuondoa ibara ya 102B, na mbunge Rafael Magezi ndiye alikuwa awasilishe. Ilikuwa kama kugusa mzinga wa nyuki. Kiongozi wa upinzani anamshutumu spika kupenyeza mada ambayo haikuwa kwa mpango wa leo. Vurugu zinaanza bungeni. Spika anasisitiza kuwa ana haki na ya nini kitakachozungumziwa bungeni. Muda mfupi mbunge mwingine wa upinzani alalamika uwepo wa watu wenye silaha ndani ya bunge. Hali ya wasiwasi inaigubika bunge huku msako wa silaha ukifanywa. Hakuna iliyopatikana pale, ila mbunge Kibule aliombwa atoke nje, ishara ya kuwa labda ndiye alishukiwa. Upinzani ulitaka kwa nguvu wabunge wote wasakwe kwanza, la si hivyo bunge halingeweza kuendelea, kwani walihofia usalama wao. Hatimaye kazi za bunge zimefanywa ngumu kama wa upande wa upinzani walivyotaka kufanya. Wameingia bungeni na kuanza kuleta fujo, hasa kuhusu mswada ambaye ilikuwa inatarajiwa kuletwa ndani ya bunge. Wanasema kwamba spika wa bunge amepenyeza kipengele ambacho kingekubalia kuanza kuzungumzia ibara ya 102B ambayo upinzani wanasema haikuwa wakati wake. Hii ilikuwa kama takatiki ya kuchelewesha muda mswada wa Rafael Magezi usipate nafasi. Baada ya vuta ni kuvute, bunge liliweza kuendelea, ila sijawahi kumuona spika akiwa katika hali kama hii ya kushindwa kudhibiti bunge, hasa kuwa wengi wanamuogopa kwa ukali wake. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa bungeni.